Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakusogezea wewe stories nyingi ambazo zipo kwenye trending na simulizi pia nyingine ambazo nahisi kwamba ni vizuri sana ukizifahamu. Leo nipo na kijana kwa jina la Gospel Doctor, ila atakuwa anatujuza majina yake kamili na tupigie story yake tuweze kujua kama kuna mawili au matatu ambayo tunaweza kujifunza kutokana na simulizi yake. Vipi kaka?
Oh, freshi sana.
Uko salama?
Niko freshi, nashukuru.
Naomba tu ujitambulishe, tuambie jina lako.
Officially naitwa Wellington Anyoba.
Wellington Anyoba. Haya, Wellington, unatokea maeneo gani hapa nchini?
Yes. Hapa nchini natokea kule hivyo Kakamega, huko hivyo ndo nyumbani kwetu.
Wewe ni mzaliwa wa Kakamega.
Kakamega.
Na nyumbani mko kama wangapi pengine?
Yes. Mi ndo firstborn, a firstborn of three blood bros na sister.
Yeah.
But tuko na extended bros pia wengine wako walipatikana baadaye.
Yeah. Okay, asante sana kwa kuchukua muda wako na kuamua kwamba unakuja kuzungumza na The Entertainment PA. Naomba you tell us your story.
Okay, shukran manze, nashukuru sana. So, mi manze nilizaliwa Kakamega. So, huko hivyo tulikuwa tunaishi mimi, madhe na babangu na mabros na masista zangu pia.
Yeah.
So, tulikuwa tunaishi huko until 2007 time za babangu alikufa. So, ikabidi tumerudi home juu ya shida fulani zenye hatungeweza kujisimamia peke yetu juu babangu ndo alikuwanga ana provide. So venye alikufa maisha ikakuwa ngumu kuishi mjini, ikabidi turudi kijijini. Yes.
Yeah. So, endelea na story. Na kijijini kuliendaje?
Sasa so tulifika Ocha, Oshago kule Oshago sasa kule Kakamega.
Wacha ni wapi sasa? Ni Kakamega.
Yes.
Mlikuwa mnaishi Nairobi?
Tulikuwa tunaishi Kakamega town.
Oh, nakupata sasa. Yeah.
Tulikuwa tunaishi Kakamega town, so after babangu amekufa ikabidi twende Kakamega sasa Ushago kwetu sasa mali tulizaliwa.
Yeah. Yeah.
So tukiwa huko hivyo life ilikuwa ngumu by the way juu unapata mamangu after babangu amekufa, mamangu ali opt kuenda aliolewa place ingine, so ikabidi tumebaki Oshago.
Yeah.
Shoshangu akakuja ku take responsibilities kama guardian wetu sasa.
Yeah.
So tukakaa na shosho yangu Oshago sana until time fulani alipigiwa simu akuje Nairobi achape kazi.
Yeah.
Na juu life by the way ilikuwa imetupiga proper, ilikuwa ngumu kabisa. Shosho yangu ilibidi akuje afanye hiyo kazi, but venye alikuja vitu zilikuwa ngumu.
Yeah.
Huyo msa alimpigia simu kwanza, hiyo kazi ilikuwa kuja fanye, kuna venye ili backslide, haiku go through.
Yeah.
Na before akuje alituitia sister yake atulinde in the meantime.
Ambaye pia ni shosho yako, dada yake mdogo.
Ni shosho yangu bado, so dadake mdogo alimuita akuja akae na sisi ile kipindi atakuwa amekuja Nairobi.
Okay. Yeah, okay. Yeah.
So venye alikuja Nairobi, kazi alikuwa ameitiwa in the first place ilikosekana, so ikabidi aende kwa rafiki yake kidogo akitafutanga kazi ingine. Ilitake around a period of 3 to 4 months hiyo time ya kutafuta saa kazi ingine. So na mimi nikiwa ushago, juu at the end of the day mimi ndo nilikuwa first born na kuna vitu zenye nilikuwa naona zikiwa hard kustand kama bro wangu kulala njaa na pia mimi mwenyewe pia njaa, na nilikuwa bado mdogo juu nilikuwa class 3 then.
Okay.
So at the end of the day mi ka first born, haijalishi umri, ilibidi tu nijitume ndo tupate kitu ya kukula home na pia mavazi kufua, sabuni, stuff kaa hizo. So ikabidi kuna mauncle zangu wali come through kama well wishers in such a way that ilikuwa inabidi niwafanyie kazi kama kupalilia mahindi time ya kupalilia ikifika, sorry, na pia kupalilia ndizi. So ndizi ndio ilikuwa ni kazi ya continuously, juu haikuanga seasonal, ilikuanga kila time, as in hiyo magugu zikimea ni ni regularly tu kupalilia hizo ndizi.
Yeah.
So ilikuwa inabidi mostly niende niwapalilie hizo ndizi na ndo at least nipate hiyo chakula, tupate ama pesa sometimes alikuwa anatupatia.
Nakupata.
So nilipiga hiyo kazi for like a period of, nilifanya sana by the way. Juu kwetu mabro wa baba yangu ni wengi, basa nilikuanga nafanya kama shift, nikifanya kwa ule uncle wangu mwingine, by the time ile nyasi zake zinakuwa kubwa ndakuwa like ilikuanga nafanya hivyo in variation.
Yeah. Nakupata.
So kuna huyu uncle wangu mmoja alikuwa anaitwa Sylvester, alikuwa anaitwa Sylvester Anyoba. Yeah, so huyo ndo nilikuwa nampigia kazi ingine hapo, but sasa unajua pia ile, unajua sasa kuna kuanga ile type yenyewe.
You are so close to people that to an extent hawezi jua kama maybe kuna perspective different wanachukua wanakuchukulia. Juu at the end of the day hao ni wase nilikuanga na wao after babangu amededi, so ndo walikuanga my very closest people wenye nishaikuwa nao kwa life. Like nikitaka anything nawaambia, but walikuanga wananipatia under one condition, wafanye kazi. Juu hawakuwa wanataka kunipatia food. You understand? So kuna uncle wangu huyo man anaitwa Sylvester, nilienda kama kawaida tu juu mimi nilikuwa nimezoea kuwalimia, kupalilia stuff kaa hizo ndo nipatie hizo pesa. So nikaenda kumpalilia kama kawaida siku moja, na sikuenda mwenyewe, aliniita. Nilikuwa tu ilikuwa time fulani nimeamka tu asubuhi asubuhi, akatuma mtoi wa as in cousin yangu mwenye si mtoto wake lakini ni mtoto wa uncle yangu mwingine, akamwambia ndo nitie Tony, hiyo ndo jina alikuwa ananiita huko hivyo nyumbani, ndo nitie Tony, kuna kazi nataka anifanyie. So nilikaa mkuitwa, nikaenda. Venye nilifika huko hivyo akaniambia, as you can see manze, nyasi zimegrow, nataka upalilie tujue venye tutasaidiana. Hiyo ndo term alitumia. So nikaenda nikapalilia nini, na before hiyo time unajua alikuwa like kila siku akitaka kufanya kitu yoyote ile kama like kuchota maji, kutumwa, anything, alikuwa anani consider ndo anipatie do. Juu alikuwa anajua sina other means ya kupata pesa. So as in shughuli zake zote zenye alikuwa anataka kufanyiwa alikuwa ananiita. Juu alikuwa na wife lakini sasa alikuwa amemfukuza. Kulikuwa na zile ma issue za ndoa, sijui ni nini, juu by then nilikuwa mdogo. Sasa sijui alikuwa ameulizana nini. Bibi yake alikuwa ameenda kwao. So yeye alikuwa anaishi peke yake, ndo maana most things zenye alikuwa anataka kufanyiwa alikuwa ananiita mimi nimfanyie. Yeah, so kuna siku moja aliniita ndi nimpalilie ndizi, alitumanisha nikaenda. Mimi nikaenda nikapalilia vizuri. Ilikuwa around saa 8 time nilikuwa nimemaliza kupiga hiyo kazi alikuwa amenipatia ya kupalilia hizo ndizi zake.
Yeah.
So nilikuwa nimemaliza, nikaenda hapo hivyo nikachota maji juu unajua hiyo ni mchanga nini, kuna miguu.
Yeah.
So nilikuwa niko sawa. Nikaenda nilimpata kwa nyumba akiwa na watch. Alikuwa na watch TV.
Yeah.
Ya kuna series fulani alikuwa na watch. So mimi nikaenda nikamwambia ni aje uncle, ile kazi umeniambia I'm done, nimemaliza.
Mm. Yeah.
You understand?
Yeah.
So venye aliniambia, venye nilimwambia hivyo like ali meditate for around 4-5 minutes tu akifikiria kitu ataniambia, and then akasimama, understand, akaenda bedroom.
Mm. Mm. Mm.
So after ametoka bedroom akakuja akiwa ameshika kitambla, kikombe ile ya juice ile, si ndio?
Mm. Mm.
Akakuja akiwa ameshika akaniambia niaje Tony, asante sana, umenifanyia kazi fiti, nimeona kazi umefanya poa, na as much as unajua wewe ni mtoi wa bro na nakupenda sana, unaona?
Mm.
Nakupenda sana juu wewe ni mtoi wa bro, na as much as wewe ni mtoto wa bro wangu, manze bado mimi naweza kufanya kaa nini, naweza kufanya kaa wife. Hiyo point ilikuwa strong, unajua si.
Alikwambia tu direct.
Aliniambia direct, aliniambia like unajua wewe ni mtoi wa bro wangu nakupenda, na najua wewe ni mtoi wa bro wangu bado naweza kufanya kaa wife. So hiyo point ilikuwa mzito. Okay, nilifikiria sana lakini sikumuonesha nimepanic. Mimi nika relax tu, nikataka kujua okay, unajaribu kutry, unajaribu kusema nini?
Mm. Yeah.
So nika relax, akaendelea kukuja close, akarudia tena akaniambia unajua wewe ni mtoi wa bro na nakupenda lakini bado naweza kufanya kaa wife. Okay, mimi nikatulia, akakam closer. So ile design anakuja kuja kunikaribia, ana come so close na mimi.
Mm.
Akaniuliza, umesikia kitu nimesema? Nikamwambia okay, unajua sasa nimestuka.
Mm.
Najaribu kuangalia okay, what are you up to? Juu sasa unasema nini?
Mm. Yeah, hata hujaelewa vizuri.
So akakam venye sasa venye kitu ilifanya ni realize hiyo point yake ni gani, ni alikuja akanishika unaona huku nyuma akanishika hivi, akapitisha hapo hivi mikono zake, akanishika hivi akaniambia wewe unajua wewe ni mtoto wa bro.
Eh.
Akarudia tena mara ya tatu. So hiyo kikombe yake yenye alikuwa ametoka nayo huko bedroom akaweka kwa meza, akakuja mbele yangu hivi akaanza kunifungua trouser. So nikastuka manze, nikastuka juu unajua in the first place huyu ni uncle yangu mwenye in case of anything ama every time niko na shida mimi huanga na mconsult. Juu unapata huyu ni msee hata nilikuwa naenda kwake kuwatch ball, tulikuwa tunaenda kwake kuwatch vipindi fulani zile za watoi tu hiyo then. So akakuja akaniangalia hivyo vizuri akaanza kunifungua trouser. Manze nikastuka. Nilistuka sana by the way. Ile design ya kumuuliza form ni gani, sikumuuliza, lakini sasa ile design alikuwa unajua sana ni mbigi, ako na nguvu mingi kuniliko. Akakuja akanifungua trouser. So ile design aliona ni kama nataka kuresist, nataka kukata hiyo action yake. Hapo hivyo kwa kiti yake kuna tupilo fulani zenye wanga na relax nazo ni kama tu cushions.
Cushions hivi. Oh, mm.
Akachukua akanifunika nayo kwa mdomo nini na mapua, like ndo nisitoe sauti juu aliona nikaa nataka kuscream.
Mm.
So naweza sema tu ni Mungu tu, ndo maana mimi yani tu ni Mungu tu juu hiyo pillow kuna ile time tuko tunasumbuana na yeye, bahati mzuri ilianguka chini.
Mm.
So venye ilianguka chini nilimanage kupiga nduru.
Mhm.
And the good thing about that ni ati about ushago kwetu ni ati kuna huko hivyo kwake opposite kuna ground fulani yenye we used to play ball there, tulikuwa tunapepeta pale ball kuona na nani ndo mnoma. So hiyo siku tena uzuri ingine ni ati macousins zangu walikuwa wanacheza pale hivyo, walikuwa wanacheza ball hapo hivyo around.
Mm.
So venye niliscream walisikia nduru wakakam. So ile design walikuja na anko wangu, unajua saa alikuwa amestuka, hakuwa ana expect nitapiga nduru ama labda hakuwa ana expect hiyo nduru inaweza enda hivyo hivyo sana isikike.
Isikike. Yeah. Mm.
So venye alisikia kwa mlango wake ikibishwa, aliniambia unajua ni aje? Aliniambia niambia hawa wasee nisijaribu kuambia ni nini alikuwa anataka kunifanyia, ni make sure nimewadanganya.
Yeah.
Na uongo aliniambia niseme ni ati nilikuwa napika, so nilichomeka na heat ya nini ya huko hivyo jikoni.
Ukachoma. Yeah, as you told me. Yeah. Yeah.
But sasa juu hata mimi sikuwa na ile time ya kunarrate hiyo story yote kwa wale macousins zangu. The moment alifungua tu hivi mlango, manze mimi niliepa, nilikimbia sana nikaenda kwetu kwa nyumba, nikakaa huko hivyo for around 30 minutes nikiuliza like anko wangu as in unajua sasa ni ile maswali, mimi ni mtoi mdogo nashangaa sasa huyu anko wangu kwani ameniona aje, amenibebaje to an extent that anakuja kunitoa nguo, unajua.
Mm. Mm.
So mi nikafikiria vitu mingi sana kwa kichwa, nikakuwa na stress. Nikapata conclusion at the end of the day, nikajua huko hivyo ushago kwetu kuna wale watu wale wana gari, kuna zile gari zenye zikubeba majani.
Mhm.
Like kwetu watu wanapandanga majani, so every morning weekdays kuna gari za majani wanga zinakuja kwetu kunini kubeba hizo majani zipelekwe factory sasa zifanywe tea, you understand?
Mhm. Mhm. Nakupata. Yeah.
So na hizo gari ziwanga zinakuja around 5:30 hapo. Nika come up na conclusion, nikajua hiyo gari ndio itanisaidia kutoka home. Juu mimi nilikuwa nishaogopa home. Juu at the end of the day unajua kwetu like up to that point nishaona like life yangu iko hopeless. Juu place nilikuwa nategemea kupata riziki ndo anataka kunifanya wife.
Yeah.
Mimi nikaona the best way ni kutoka tu huko hivyo niende.
Mm.
So nikapiga hesabu ya hizo juu pia sikuwa na do enough ya kulipa fare ya kwenda place maybe ningeweza taka kuenda. So akili yangu ikaniambia nitatumia hizo gari kutoka home. So the next day asubuhi ya next day tu immediately after two tumekorofishana na anko yangu, the next day nikaamua nitahepa niende Nairobi, unajua juu nilitaka saa kufuata shosho yangu Nairobi.
Yeah.
So nikapanda hizo gari za majani, nilimanage kufika huko asubuhi. So ile time wale wasee wako busy wanatafuta wanapima majani juu kuna zile malatili zinaitwanga hivyo za kupima kilo za majani ndo msee apewe pesa according to majani yake, unaona.
Mm. Yeah. Pesa yake yeah.
So mimi nikapata hapo hivyo kwa hiyo gari yao kuna ka space. Kuna space fiti tu yenye msee anaweza toshea, mtu mdogo anaweza toshea fiti na asijulikane yako hapo. So mimi niliingia hapo chini nikajificha. Now nilijua that is, hiyo ilikuwa step moja ilikuwa very much calculated na nilijua niko safe kabisa.
Mhm.
Juu pia ile time unajua saa wasee wako na ile haraka ya kucheza, yani wanataka kurush ndio majani labda isinyauke.
Mhm.
Hiyo ni Kiswahili sanifu.
Mm. Iko sawa. Eh.
Yeah, sure. So walikuwa wanacheza na time sana ndio majani isinyauke. So like hawakuwa na time ya kuangalia sijui gari iko aje, nani ako ndani, juu walijua everything is okay.
Mhm.
So walitoka mbio after wamemaliza shughuli yao ya kupima na kupeana pesa, na so ilikuwa tu imebaki sana ni kuenda.
Yeah. Yeah.
So tukatoka Ocha hiyo design tukafika Kericho. Kericho ndo saa place nilikuja kujulikana niko kwa hiyo gari time wana offload majani. Ndo saa msee mmoja akaniangalia, akaangalia after amemaliza kutoa majani zote kwa gari, nikawa msee mmoja akaniona, akauliza, "Eh, na huyu ni nani?"
Mhm. Mhm.
Nikasikia akiuliza, unajua sasa hiyo time nimelala proper juu unajua niliamka mapema, sijaiamka hivyo mapema.
Mm.
So ndo msee fulani akaniambia, akauliza wale wengine ati, "Nyi manze tumetoka Kakamega, kwani hamjaona huyu mtu?" Ndo sasa akakuja kunishika, unacheki hapo hivi.
Mm. Mm.
Nika stretch kiasi nikagwaru hapo hivyo na kichuma nini.
Mm.
Ndo sasa msee mmoja akakuja akanitoa hivi akaniuliza, "Eh, wewe ni aje? Unaitwa nani na unafanya nini ya?
Mm.
Unafanya nini hapa?" Briefly nikamwambia about my story.
Yeah.
Akanifeel. Akaniuliza, now that unasema ulikuwa unaenda Nairobi, unaenda Nairobi kwa nani?
Mm.
Ami nikamwambia naenda Nairobi kutafuta shosho yangu juu ya what happened before.
Mm.
Nilimuexplainia akaniambia, oh, akanifeel akanipeleka kwake.
Mm.
That single day akanibuyia some kind of clothes and ziko decent. Juu nikitoka home nilikuwa tu nimeparara like unajua tu life ya ushago.
Mm.
So akanipeleka place akanibuyia nguo fiti nini.
Yeah. Mm.
So the next day asubuhi alinilipia fare ya punch 500 na akanipatia another 500 kama pocket money. Hizo ni pesa za kutravel.
Mm.
So in that manner nikaweza kufika Nairobi. It was around 6 lately hapo hivyo 7. So unajua giza imeanza kukam.
So ile design hiyo pesa 500 yenye alinipatia, unajua saa ndo mara yangu ya kwanza kufika Nairobi. So ile design tu natembea polepole, hujui uende wapi, najaribu kuomba simu street, labda nipigie shosho yangu, wasa wanakataa kunipatia simu juu wanadhani labda nataka kupotea nayo. So ilibidi hiyo siku sikusaidika. So na bahati nzuri pale hivyo Muthurwa, unajua ile tu design unatembea tembea tu ovyo ovyo, hujui unaenda wapi. Nikajipata Muthurwa, na kulingana na venye nilikuwa njaa, ile punch hiyo 500 yenye nilipewa na ule mzee kutoka Kericho, nilibuy hapo hivyo chapo nini kiasi, nikasikia nimeshiba, niko fiti.
Umeshiba. Yeah.
So hiyo time kuna wale machokora tu wale wa pale hivyo mtaa wakakuja akaniuliza, "Eh boy, mbona uendi home, nini ni late?" Like kuna unajua wale nitonga destiny helpers. Akakuja ali realize like sina, niko desperate, sina place ya kuenda. Akaniuliza, "Mbona nini unafanya hapa hivi saizi waseka wako kwao?"
Yeah.
Mimi nikamwambia, "Wewe, mimi nikaa tu wewe juu mimi sina kwetu, unaona."
Yeah.
So akanichukua akaniambia, "Wewe usijali, juu mimi ndo nimekuwa na wa kwanza. We fanya aje kama nikupeleke place tutalala." So akanichukua akanipeleka pale hivyo Muthurwa, the same Muthurwa ndo kuna flyover fulani na connect Muthurwa na bus station.
Na bus station, yeah.
Ya, akanipeleka pale juu akaniambia hapo ndo huwa analala. So kuna magunia fulani wanakuanga wameziseti hapo kando tu. So akanipatia gunia yangu moja fiti. Akanipatia, mimi nikalala that day. Tulipiga piga story before tulale. So tukakuwa tu mabeshte, tukakuwa close friends. So the next day asubuhi akaona bado sina place ya kuenda. Akaniuliza, "Sasa una plan kufanya nini hii Nairobi na unakaa uko helpless like uko tu?"
Yeah.
So mi nikamwambia mimi naweza fanya kitu yenye nyinyi mtafanya.
Tafanya.
So akani introduce kwa vitu tatu zenye huwa anafanya kusurvive Nairobi, unaona?
Yeah.
Akaniambia kitu moja ni ati waga wanafanyaje, kuna tactic moja wanatumianga ya kubeg, ingine ni ya kupickpocket na ingine ni ya kuokota machuma na machupa zile za kwenda kuuza kwa scrap. So above hizo vitu tatu kuna kitu moja niliona iko better, ile ya kubeg kwa street. Juu nilipiga hesabu like kama ni ku pickpocket sijui ma street sijui nikinyang'anya mtu nitakimbilia wapi.
Wapi, yeah.
So mimi nikaona the best thing nitafanya ni kwenda kubeg. So akanipatia ka container fulani hapo, akanipeleka kachom mahali, akaniambia hapo hivi ndo utakuwa unafanya nini, unakuwa unabegia, unaomba wasee wakupatie hizo do.
Una beg.
So for the first 3 weeks vitu zilikuwa fiti juu wasee walikuwa wananiachia, unapata msee anapita ananiachia 20, 10 bob, zile tu macoins. Unapata at the end of the day ukienda kucalculate hizo pesa zenye umepewa ni around 500, 600 per day.
Per day. Wow.
So unajua hiyo na zile shida nimepitia, unajua sasa ni pesa ya rahisi, silimi, unajua kulima ni kazi mzito. So na ni pesa napata haraka na pia ni simple tu. Yaani unasimama tu place msana kuachia 20, at the end of the day unajipata uko na 600. So hiyo stuff ilifanya nikasahau sasa kutafuta shosho yangu.
Nakupata.
Juu nikitoka home mimi ilikuwa idea main kukuja kutafuta shosho. So after 3 weeks ndo nika come back to sense, nikasema, "Eh man, as much as napata hizi do yenyewe ni fiti, napata do poa, nafurahia, lakini sijapata shosho yangu bado." So hiyo time sana nikawa niko close na wase fulani Nairobi hapo hivyo Muthurwa. Juu hapo hivyo ndo tulikuwa tunaenda sana sana kukula. So nilikuwa nimetengeneza ka friendship fulani na tuko na closeness na watu fulani specific huku Nairobi, at least nikiambia msee anaweza nisaidia. So nikaenda nikaomba simu kwa madha fulani hapo hivyo Muthurwa, alikuwa anapika chapo, nikapigia shosho yangu juu namba yake anakuwaga nayo off head, hajai change tangu hizo siku.
Off head, yeah.
So nikampigia nikamwambia, "Eh, ni aje shosho, niko Nairobi saa hizi." Na shosho yangu kwanza vile nilimpigia simu alistuka, akaniambia, "Eh, uko Nairobi ulifika aje, uko wapi, unafanya nini?"
Unafanya nini? Yeah.
Zile maswali mingi. Mimi nikamwambia mimi saizi niko Nairobi for 3 weeks now na nimekuwa tu nikisurvive hapa hivi street, na nikauliza place niko, nikaambiwa ni place fulani, nikamwambia hapo ndo niko, akanikujia the same same day juu ilikuwa asubuhi. So venye alinikujia akanipeleka South B, mtaa, alinipeleka hapo hivyo mtaa South B, akanichukua akaniambia sasa, akaenda akanikombolea nyumba ya mabati. Unajua kuna ghetto fulani hapo hivyo South B inaitwa Fuata Nyayo.
Yeah.
Akanipeleka hapo akanikombolea nyumba yangu, akaniambia hapo ndo nitakuwa naishi until further notice.
For the notice, yeah.
Juu alikuwa ananilipia rent nini, pa wiki alikuwa ananiachia. So hiyo then hiyo unajua, so hiyo ilikuwa ni kubudget kasukuma ka 10 bob nini, so like ilikuwa fiti sana, unaona. So alikuwa ananitumia every week, alikuwa ana make sure amenitumia so ya kuni sustain for the whole week. So alinipeleka pia shule fulani inaitwa Brightstar, nikasomea pale hivyo nini. So nilisoma hiyo design mpaka nikamaliza class 8, you understand? So after now nimemaliza class 8, it was 2013, kujoin shule sasa form 1. Sasa nilijoin shule form 1, alipeleka shule nikasikia, nilisikia fit, ilikuwa inaitwa Highway. Mara ya kwanza nikasoma Highway.
Highway naijua, yeah.
Yes, nilisoma Highway form 1, form 2. Sasa form 2 nika transfer. Understand? Nikapelekwa Naivasha shule boarding ilikuwa inaitwa DN Handa, DN Handa Secondary.
Mm. Mm.
Form 2 sa life ya rudeness nini, nikapigwa suspension, nikarudishwa tena Nairobi.
Mhm.
Sasa kurudishwa Nairobi nikapelekwa day school. So unaona sasa ile design vile nililetwa day school, sasa like, unajua sasa mimi siishi na shosho yangu, naishi peke yangu in that case.
Mhm. Mm.
Juu shosho yangu alikuwa anaishi job, unaona.
Mm. Mm.
So juu niko form 2 then sasa na niko day school, nimetoka boarding. So kuna makampani zikakuja, nikaanza kusocialize na mabeshte, wengine ni wazee kuniliko, wengine ni wadogo, wengine ni ma age mates.
Mhm.
Sasa na tuko kijiji.
Mm.
Wase wanavuta bangi, wengine wanakunywa pombe, like life yao ilikuwa tu imejimess. Na then mimi sikuwa naona kama wamemess maisha yao. Mimi nilikuwa naona hiyo ndo form, hiyo ndo life, unaona.
Life. Mm.
So akani introduce kwa hiyo life yao nini, nikapata some point nikajipata nimeanza kunywa hizo mapombe nini.
Yeah. Mm. Mm.
So nika survive tu hivyo tu pole pole, nikamaliza form 3, form 4. Sa time fulani nikiwa form 4 kuna maboys wangu wawili wenye walikuwa so much friends of mine, wenye tulikuwa tunafanyanga nao ma deals mostly, juu unajua pia walikuwa wanajua naishi peke yangu, so pia walikuwa wana take advantage of me juu walikuwa wanajua naishi peke yangu kwa nyumba yangu peke yangu, so walikuwa wanatoka kwao wanakuja kwangu.
Yeah.
Sasa mahali shosho yangu ananilipia nyumba, wanakuja wananipigia story nini, wananiintroduce kwa mavitu zenye wanafanya.
Mhm.
So siku moja Sunday fulani tulienda Mombasa Road pale vo Bellevue.
Yeah.
But tulikuwa Bellevue sana, unajua saa si hatuna shughuli muhimu ya kufanya, ni kupora tu watu.
Mm.
So kuna madha fulani alikuwa ametoka tao, alikuwa amekaa fiti. So kuna boys wangu fulani alikuwa anaitwa John, Jonte. Alikuwa hiyo ndio jina alikuwa anamuita mtaa.
Yeah.
Akakuja akaniambia huyo madha tunaenda kunyang'anya kibeti yake manze.
Yake.
Mimi nikapiga hesabu sasa tunamnyang'anya.
Mhm.
Juu unajua ilikuwa na open place. Mahali yenye mimi sijaipigia. Unajua mimi mostly zile kusnatch watu zilikuwa tukifanya zilikuwa mostly magizani ma 6 PM hivi.
Mhm.
Lakini saa hizi ni saa 5 mchana manze. Mimi nikastuka, but in that point, but sasa juu sawa ni mabeshte zangu na nawa trust, nikasema it's okay.
It's okay.
So huyo John akaenda akanyang'anya huyo madhe kibeti.
Yeah.
Na juu huyo madhe hakuwa ana expect, akascream. Na unajua sasa the bad thing ama the good thing to her and the bad thing to us ni ati hapo hivyo opposite kuna wase wa pikipiki wanga wanabebea hapo hivyo, kuna stage ya pikipiki hapo hivyo somewhere.
Oh, yeah, yeah.
So huyo madhe alipiga nduru, una understand? So vile alipiga nduru wale, hiyo tension ikakam kwa wase wa pikipiki.
Yeah.
So pikipiki wakaangalia hivyo kwa na manze madhe amenyang'anywa kibeti analia.
Mhm.
So like hawaku concentrate na mama in that point, wali concentrate na sisi.
Yeah.
Una understand? So mse alikuwa ina mess juu yeye alikuwa amebeba kibeti, alikuwa ni huyo Jonte.
Mm.
Na boys wangu mwingine pia alikuwa though huyo alikuwa amebeba pia alikuwa flexible, though alikuwa ni mkubwa. So unajua in that manner mimi wasa hawakuwa wanaweza kunisuspect juu mimi nilikuwa niko
Mhm.
Mdogo mdogo, yeah.
kiasi, niko mdogo, unaona, niko mwili ndogo.
Mwili mdogo, yeah. Mm.
So wasa wali concentrate sana na wale wa ule Jonte na ule mwingine. Unfortunately Jonte alidedi. Jonte alipigwa na mob justice na wale wa pikipiki, wasa wa pikipiki, akakufa.
Mpaka akakufa.
Na huyo mwingine akavunjika mguu, so unapata alitoka hapo kama ameumia. But God alikuwa faithful on my side juu niliweza kuhepa nikaenda home nikiwa very
Yeah.
Ukiwa poa.
much okay. So vile nilifika kwa nyumba, like nilikuwa na one on one na God. Unajua sasa hivyo like nime experience kifo, but God ameni rescue mimi.
Yeah.
Like vitu nikaanza tu kutransform tu akili yangu, nikaanza kufikiria man, like unajua sana ningekufa definitely ka Jonte alikufa na ndo alikuwa one of my very closest friend.
Yeah.
Ili trigger something in my mind, like nikaamua it's better tu, yani tu it's better tu ni change juu
Ukaona pia wewe ni kitu ambacho kinaweza kufanyikia.
nikaona inaweza nihappenia in future juu at the end unajua Jonte ndo alikuwa ni ule msee mwenye hizi ma mission hajawahi fail hata siku moja.
Yeah.
Tukienda enda alikuwa anafanya kila kitu inakuwa successful, but in this manner yeye ndo amekufa.
Yeah.
Hiyo kitu ilini disturb sana mind to next time manze nikafikiria other way, nikaona ni heri hiyo story ifanyaje kwanza ikae.
Ish. Yeah. So was that the same moment yenye uliamua kuingia kwa muziki?
Oh, mziki so ilikuwa unajua so hiyo time ilikuwa saa hiyo time yenye Jonte alidedi mimi nilikuwa form 4.
Mm.
So hiyo time niliamua kwanza ku take pause, hata nikaamua tu kukua peke yangu.
Mhm.
Kwanza nikaamua kusako as in nikakuwa so much close, as in nikajifanya so venye niko busy sana na stories za shule, nikakuwa so much busy kabisa.
Yeah.
Hata siku naenda library before, lakini nikaanza kukua so much discipline. As in nilikuwa tu na ile self discipline sasa yangu nilibadilika totally.
Mm. Yaani ulibadilika yani. Mm.
Nikakuwa msee tu niko poa nini nasoma daily fiti until saa time nilimaliza shule. So vile nilimaliza shule nikapata job.
Mhm.
Kachapa job fulani hapo hivyo tao, ilikuwa ya kuuza accessories za simu.
Mhm.
At least hapo hivyo nikaweza kupata, nilikuwa nalipwa 9K per month. So unapata na sikuwa na hizo responsibilities hazikuwa mingi.
Mhm.
So ndo nikasave kiasi, nikaanza kwenda saa studio.
Oh.
Yeah.
Na safari ya muziki imekuwaje?
Safari banzi, hiyo imekuwa challenging PA, imekuwa so hard, lakini Lakini God is faithful juu unapata nilianza my first song ilikuwa inaitwa Jesus was the Weapon.
Eh. Mhm. God is faithful.
Hiyo nilirecord last year. Nilirecord last year na ikafanya fiti sana. The same same last year nikarecord ingine ilikuwa inaitwa I Love You. Yeah.
Na bado mashabiki wanaopokeleaje muziki wako?
So far so good, mashabiki wa respond iko positive, at least wanani encourage. Napata as in napata ile confidence ya kuendelea juu response iko fiti.
Kweli. Hicho ni kitu ambacho nitakuwa nawapatia fursa mashabiki wa The Entertainment PA waweze wakatazama muziki wako na wakashow love na wakashow support. Anaitwa Wellington, jina la pili ndo Anyoba.
Wellington Anyoba.
Anaitwa Wellington Anyoba. Hivyo basi nakualika tu mpenzi mtazamaji uingie kwenye link ambayo nimeipin kwenye comment section ya Wellington Anyoba, uangalie muziki wake, show some love, show some support. Ingia kwenye comment section, umesikia simulizi yake, it's very interesting. Amepitia tu mambo mengi kwenye maisha yake na muomba na kuomba wewe that is uzidi kutia bidii, uzidi kusukuma kwa sababu ndo unaanza, kwa sababu ulianza last year, ndo unaanza, so you still young in the game, ila nakutakia kila laheri na nitakuwa naeka ile link pale.
Amen. Ndo naanza. Yeah. Shukran.
Watu wangu wa nguvu, mnajua tunavyofanya team Presenter Ali, ingia kwenye hiyo link, comment, mwambieni kwamba mmetumwa na Presenter Ali kwa ajili ya kushow love, kwa ajili ya kushow support.
Yes.
Anyways, asante sana kwa muda wako, asante sana kwa simulizi yako.
Asante.
Kama kuna mtu yote ambaye anakutazama na unahisi kuna kitu unafaa umwambie, it's your time.
Yes manze. Mi kwanza first of all kuna shosho yangu mwenye sasa alikujaga Nairobi kututafutia riziki. Manze shosh, big up sana, nakupenda tu sana. Na hizo stories zenye umesikia yani nilichange manze, siko hivyo saa hizi. Pia naweza taka sana unajua saa after hiyo transition yote nilikuwa msee wa church. So siku hizi mimi naendaga church inaitwa Word of Light Outreach Ministry. Ningependa sana pia ni poa kubiga pastor wangu anaitwa Sylvester Marco manze. Words zako pia zimeni transform tu sana sana sana, nakupenda kabisa.
Nice, yeah, nice.
Na mafans wangu wote.
Kabisa.
Mi hata sipendi kuwaita mafans, mabeshte juu wale ni unity siku hizi tuko team moja na washukuru sana. Na pia kuna msee anaitwa DJ Nix.
Yeah. DJ Nix namjua mwanangu sana, yeah.
Huyo msee amekuwa msupportive sana na mimi since day one. Hadi last year December kuna zile awards fulani zilikuwa zinaitwa Fema Awards.
Fema, yeah.
Sure, alini nominate.
Alini nominate, yeah.
Alini trust akaninominate hapo hivyo, na mafans wangu wenye ni mabeshte walini trust wakanivotia, nikaweza kuwin ile award kama Promising Male Artist of the Year.
Wow, that is very interesting and very encouraging.
Yes.
Tumekuwa na Wellington Anyoba.
Anyoba.
Anyoba jina gumu sana. Anyways, mi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. Nimekuambia tu show love, show support kwa Wellington, msanii wa Injili for the lovers of gospel ministry na gospel industry ya muziki. This is your time, check him out na mwambieni kwamba Presenter Ali amewatuma. Mi naitwa the Entertainment PA and I will see you in the next video.